Hii ni Bugoma TV. Habari.
Imani yetu ni kwamba vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi vitafanya kampeni za kistaarabu, kampeni zinazozingatia sheria, kanuni na taratibu, kampeni ambazo zitakuwa zinanadi sera na sio kampeni za kukiuka sheria, kanuni na taratibu, au kampeni zisizo za kistaarabu ambazo zitakuwa zinanena mambo mabaya. Imani yetu ni hiyo, na tunaamini kwamba vyama vya siasa vyote vinavyoshiriki kwenye uchaguzi vitalizingatia hiyo imani ya Wanakatavi kwamba watafanya kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo zitaendeshwa kwa usalama wa hali ya juu na utulivu wa hali ya juu, ili kila mmoja akasikilize na baada ya hapo aweze kufanya maamuzi hapo baadaye. Niwaombe kwa niaba ya wenzangu, jambo la kwanza, kila unayekutana naye mhamasishe akashiriki kampeni. Jambo la pili, mhamasishe akashiriki tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 akapige kura kwenye kituo alichojiandikisha. Namba tatu, mhamasishe kutunza amani, utulivu na usalama. Namba nne, mhamasishe kuendelea kutunza upendo, mshikamano na umoja wa kitaifa na undugu tulio nao.
Jina naitwa Isaac Daniel Joseph, mwenyekiti wa Bodaboda mkoa wa Katavi. Kwa siku hii ya leo tumekutana na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kukutana na makundi mbalimbali. Sisi kama vijana tumeweza kupata elimu ambayo ametupatia Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuhusiana na hamasa, tukitazamia kwamba tarehe 27 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa sisi kama vijana tumepokea elimu, kwa hiyo nahakikisha kama mwenyekiti kuhakikisha ujumbe huu unafika katika vituo mbalimbali ndani ya Manispaa Mpanda na mkoa mzima kwa ujumla, na kuhamasisha vijana kujitokeza siku ya tarehe 27 kuja kuchagua viongozi wao wa serikali za mitaa, tukitegemea kwamba viongozi hao ndio dira au ndio mwelekeo mzima wa hali halisi ya maisha tunayoishi katika mitaa tunayoishi. Kwa hiyo tunahakikisha tunakwenda kuchagua viongozi ambao ni bora na sio bora viongozi. Lakini pia hali ya usalama nihakikishe kwamba ndani ya mkoa wa Katavi kupitia makundi haya ya vijana, hususa kundi langu la Bodaboda, tutatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kutoa taarifa zote ambazo zinaashiria uvunjifu wa amani.
Mimi kwa jina naitwa Joyce Longino Lioba, ni mkazi wa Ibindi. Nashukuru sana mkutano wa leo, mkuu wa wilaya ametuhamasisha, mkuu wa mkoa na yeye pia ametuhamasisha. Tutaenda kuhamasisha na wenzetu pia tufanye uchaguzi vizuri, tuwachague viongozi wetu. Tutashiriki na tutajitahidi kuhamasisha kama tulivyohamasishwa sisi. Mimi nahitaji kumchagua kiongozi bora ambaye ana sifa za uongozi, ambaye anawatendea haki wananchi, anawafanyia mambo mazuri, ndio nitakayemchagua.
Mimi naitwa Simon John maarufu kama Sam wa Sam. Tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye atakaweza kutuongoza miaka mingine mitano ya uongozi. Tunahitaji kiongozi ambaye ni mwaminifu, kiongozi ambaye sio mpenda rushwa, kiongozi ambaye atapenda jamii ambaye yeye yupo nayo, kwa sababu mara nyingi tunaamini kwenye jamii ndipo kwenye mahusiano. Hatuwezi kuchagua kiongozi ambaye ana makundi, ambaye anabagua, mathalan ukabila. Tunaenda kuchagua kiongozi ambaye atakayeweza kutuunganisha kwenye serikali za mitaa, ambaye hataangalia hili ni kabila fulani, hili ni kabila fulani. Kumekuwa na ukiritimba kwenye uchaguzi kwamba huyu ni kabila fulani, huyu ni kabila fulani. Kwa hiyo tunaenda kuchagua kiongozi ambaye atakayeweza kutuunganisha, mwenye uadilifu, ambaye sio mpenda rushwa, ambaye atatumikia jamii kama mwongozo unavyomtaka kuongoza.
Hii ni Bugoma TV. Habari.